Sasa na sisi tunakuwa katika swala tunakwenda kuomba amani. Katika tahiyatu mnasemaje? Assalamu alaina wa ala. Hapa mwanzo haikuhusika wacha Mungu, ni alaina tu, muda wa kuwa Muislamu. Assalamu alaina ay maashira almuslimin, amani tufike sote Waislamu, lakini sigote kwetu tu, wa ala ibadillahi as-salihin fi shatta nawahi al-ardh, lakini amani wafikie waja wa Mungu wema popote walipo duniani, wawe katika amani. Lakini kwanza tulianza kujiombea amani wenyewe, tunaomba amani kwenye sala, alafu baadaye tunakuwa sisi eti tuwe ndiyo chanzo cha kuvurugika amani. Utekaji, suala la utekaji, mtu wa kwanza kulipiga vita anatakiwa awe ni Muislamu, kwa sababu utekaji ni katika jumla ya kuvuruga amani, lakini utekaji ni katika vitu ambavyo Uislamu unapiga vita. Tumesema lengo la pili katika malengo ya sheria ni hifdhu nafsi, kuhakikisha mwanadamu analindwa na kutunzwa. Kwa nini atekwe mwanadamu? Kwa nini mtu atekwe? Na kwa nini Waislamu wasilipige vita? Tatizo liko wapi? Nani anaeteka? Utekaji ni jambo baya, lipigwe vita, lakini swali liko hapa, mtekaji ni nani?